Bana, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na leo kwenye exclusive interview tumepata nafasi ya kupiga story na mmoja kati ya mawinga ambao wanafanya kazi nzuri sana. Mzee, inakuwaje?
Shwari ni kama kawaida.
Kama kaa mishe ziko poa, harakati nini?
Fresh. Good kabisa.
Labda kwa majina ukutaga nani vile?
Chitwanga Dula, Abdalla Chitwanga.
Okay. Aha. Da, tunaelewa kuwa mawinga ni watu ambao mna hasara zenu au tuseme kuwa nje na kazi kuna maisha ambayo mnayapitia, sawa? Na labda tukiachana na hii kazi ya uwinga nini, wewe ni nani hasa huko nje?
Mimi ni kijana wa hapa ofisini, sewing, yani ni kijana wa hapa ofisini yani.
Okay.
Yani dukani hapa dukani. Muuza laba OG maarufu.
Na labda hizi mishe za kufanya kazi za uwinga, sawa? Ulianza lini na ilikuwaje kwaje mpaka ukajikita huko?
Da, ni kitambo tu katika mihangaiko ya maisha nimejikuta tu nipo huko yani.
Okay.
Lakini ni muda sana. Yeah.
Kama miaka mingapi?
Kama miaka 7 hivi.
Nini siri ya mafanikio kwenye kazi yako? Maana tunaelewa kuwa kazi isipokuwa na mafanikio huwezi kuendelea kuifanya.
Ni kupambana tu.
Okay.
Mapambano tu.
Kipi ambacho umefaidi kwenye kazi yako?
Amefaidi changamoto kama hivi nakutana na nyinyi kama nyinyi watu wengi wengi nakutana nao yani.
Okay. Na labda ishawahi kutokea ile nini ukafika somewhere, sawa, ukakutana na mteja pale ukamwambia hiyo bidhaa unaipata chapu, alafu ulivyokimbia dukani umeileta bidhaa, lakini cha ajabu ulipofika pale ulipomwacha haumkuti kabisa. Situation kama hiyo ushawahi kuipitia?
Yaani zipo nyingi ndo tunateseka nazo sana hizo, ndio maana tunachukua hela kwanza cha kwetu kwanza mapema kwanza. Maana wateja kama hao ni wako wengi sana. Changamoto moja hapo ni hiyo hapo yani.
Okay.
Yeah.
Na labda una lipi la kuambia vijana ambao wapo mtaani labda hawana kazi za kufanya kwa kudharau kazi ya uwinga, pengine da, mbona mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Una lipi la kuambia?
Ya, vijana bana mtaani wajishughulishe bana, watafute kazi bana, wapambane. Maisha sasa hivi ni kupambana yani.
Tunaelewa kuwa kila mwanzo wa mwaka mtu unajiwekea target zako maalum ambapo unawishi da, mwaka huu 2023 lazima nifanikishe kitu fulani kitu fulani. Mwaka jana 2022 kipi ambacho ulitaraji kufanya alafu hakikufanikiwa, na ndani ya mwaka huu ni kipi ambacho umeplani kufanya?
Aseme plani vingi tu yani, mwaka huu nimeplani vingi, lakini tuombe Mungu yani tupambane ili tufanikiwe.
Okay. Kipi ambacho ulikiplani mwaka jana 2022 na hakikufanikiwa?
I say na 2022 I say niliplani niwe niende China nilikosa yani. Kwa hiyo mwaka huu nipambane niende China, corona ilizingua.
Okay.
Mwaka huu napambana niende China.
Tunaelewa kuwa kuna vitu baadhi ambavyo Mungu anatakiwa akuondolee ili ubaki salama. Kipi ambacho unatamani Mwenyezi Mungu akuondolee wewe ili ubaki salama au uishi kwa amani yani? Kitu kimoja tu.
Aniondolee bwana, napambana, natamani magonjwa yote nisiwe na magonjwa, niwe na afya njema kabisa ili niendelee kupambana kabisa. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Poa boss, poa.
Yarate. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na kwenye exclusive interview nilikuwa na my bro from Mwanza Maza. Yes, ama hawa ni mawinga ambao wanaliwasha, wanajaribu kulisaka tonge popote pale lilipo. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajifunza kipi tufanye, kipi tusifanye. Mchana mwema kwa ninyi ambao mpo mchana, na usiku mwema kwa wale ambao upo usiku. Bye bye.